Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo ulimwenguni, ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana moja mbili tatu za kiburudani, na leo nina ripoti kutoka kwa mwanadada mwanamitindo maarufu kabisa nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, ambaye anafahamika kwa jina la Miriam Odemba. E bana, Miriam Odemba amekuja na breaking news kwa namna ambavyo ameita yeye kwamba hivi sasa kuna couple yupo kwenye mahusiano ya moto na moja kati ya watu ambao anawapenda sana bwana. Sasa kabla sija kujuza ni kipi ambacho amekiandika Miriam Odemba, ni kukukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini na kwako litasomeka subscribe, alafu pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu ambapo nakuwa nimeziweka taarifa kupitia Umela Media, na kila kitu kitakuwa smart kabisa, au sio bwana? Sasa Miriam Odemba bwana ameutaarifu umma wa Watanzania na mashabiki zake akitaka wafahamu kwamba hivi sasa yupo kwenye mahusiano ya moto na watu wakae mkao wa kula. Watu mtandaoni wamepagawa wakawa wanasema Miriam Odemba vipi, ndio yule yule Ibra ama ni aje? Kwa sababu ukikumbuka kipindi cha nyuma ni kwamba Miriam Odemba alikuwa anamsifia sana Ibra, lakini hadi hivi sasa anaendelea kumsifia kwa sababu hata kwenye ujumbe wake ameandika jina ambalo hajamalizia, lakini inaeleweka kwamba watu wanaoitwa Ibu ni akina nani? Ibra ndo wale wale akina Ibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana hata ujumbe ambao amekuja kuandika hivi sasa bwana ameelekezea moja kwa moja kwa msanii wa Bongo Flava kutoka lebo ya Konde Music Worldwide anaitwa Ibra. Sasa wamekuwa kwenye mahusiano fulani hivi ambao wanayaweka chini chini na nini, mara andike ujumbe amwite rafiki, mara andike ujumbe amwite baby na kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaweka picha nyingi sana za Ibra, lakini hivi sasa anasema kwamba anakuja kuweka picha za baby ambaye anampenda sana. Ameandika kwamba breaking news, hot couple is loading, couple follow time, hakuna kukata tamaa kupenda. Soon my real new sweetheart heart will be on my page. Sijui nianze na kipi hapo, sijui nianze na wig au nianze na makeup, bado sijui nianze na kipi. Je, nianze kwenye kifua chuchu konzi au chuchu msumari? Maana kakifua kangu kapo on point, sio poa kweli. Kuwa mrembo na kujitunza raha sana, lakini sijui nianze na kipi bado, au nianze na hips ambazo hakuna vazi linagoma, hasa suruali za maana kama hizi. Du, Mungu wangu, bado sijui nianze na kipi, ama nianze na viatu au kucha na makeup. Maana kwenye picha nikisema niwaambie gharama ya kila kitu Watanzania watabisha, maana Watanzania ni wabishi sana, utafikiri wao walikuwepo wakati unalipia hizo gharama. Lakini anyway, la kucha na makeup hapo niwaachie wale wasanii wengine ambao ukiwauliza wigi lako bei gani, anakuambia milioni 5 mara milioni 10, huku akiwa anaishi kwenye nyumba anayolipa kodi 500,000. Maana yake hapo kwanza ncheke, ndo maisha. Lakini endeleeni tu kudanganya mpaka mfanikiwe. Fake it until you make it. Nasubiri kwa hamu zote my photos with my baby boy. Please Mr. Photographer, hurry up. My baby is a super handsome. He is not black, he is not white, he is just in amazing color. Sometimes tunashindwa kufanya good choice. Ni vizuri kuchagua mwanaume ambaye kakamilika kila idara, yani awe amekamilika kila idara. Wanawake wenzangu, nadhani mnanielewa zaidi kuliko wakina baba. Maana yake awe ana kazi nzuri, mwenye akili. Sipendi mwanaume ambaye akili yake ni zero brain. A boy lazima aweze kuprovide, sio tu kuwa handsome pekee na kulima vizuri ndo useme inatosha. Je, hilo ni shamba alihudumia nani? Jamani, sio tambo, lakini lazima ujifunze kujisifia na kujikubali ili kuongezea ujasiri. Habari ndo hiyo, thanks me later. Akaweka makopa na hashtag nipende, hashtag Ibu. Bwana, akaweka kopa ya love pale. Sasa huyu Ibu hapa ndo wengi wanajiuliza hapa mtandaoni kwamba Ibu ni yule Ibra wa Konde Music Worldwide.
Make wamekuwa naye kwa muda mrefu na amekuwa akimsifia sana, na siku za nyuma tu hapo karibuni karibuni alitoka nchi za nje huko, mradi tu aje amtembelee Ibraah, kama amethibitisha kwamba ameahirisha shughuli zake ili aje amtembelee Ibraah wa Konde Music Worldwide. Yote kwa yote hapa tu ndo utapata details kamili kama ni yupi huyo bebe ambaye anataka kuja kuposti picha zake, ndio yule yule Ibraah wa Konde Music Worldwide au amemtema na yeye na hivi sasa anakuja na mwingine zaidi ambaye atakuwa anamsifia sifia na vitu kama hivyo. Hapa hapa ndio utajua kila kitu bana. Hii hapa ni Umela Media, tupo kwa ajili yako.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.